Na imani madawati 171 ni mengi sana ukilinganisha na dawati moja wanakaa watoto watatu. Ni jinsi gani tunaona idadi hii ya madawati itaenda kuwasaidia watoto wetu wengi sana. Desk and Chair Foundation oye! Ndugu washiriki, waheshimiwa madiwani wote ambao baadhi tunao hapa wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuwasemea wanafunzi. Hilo naomba mlifahamu. Waheshimiwa madiwani kwenye vikao vyote waga wanaongelea masuala ya kielimu pamoja na masuala mengi sana. Kwa hiyo uwepo wa madawati haya hapa kutoka kwa The Desk and Chair Foundation ni jambo la kwanza, ila mtaendelea kuona wadau wengi sana wakiwa wanaleta madawati kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwenu, madawati mmeyaona, kwa niaba ya wanafunzi wengine wengi myatunze madawati haya. Mmepata shule chache, natambua mnajua kuna wenzenu shule za pembeni wanakaa chini, wanakaa chini kabisa, si mnafahamu? Kwa hiyo nyinyi ni baadhi ambao mmepata hii fursa ya kupokea haya madawati. Kwa hiyo myatunze ili pale ambapo tutapokea misaada mingine na serikali ikileta fedha, basi tuwafikie wale wengine ambao hawajapata kabisa.
Mnamo mwezi wa Julai mwaka huu tulipata ugeni kutoka Marekani. Ni vijana ambao wanasoma kwenye vyuo huko na walipitia kwenye kampuni moja wakiwa wanania kutembelea mbuga za wanyama, na mkurugenzi wa kampuni ilikuwa aje hapo, sijui kama amepotea njia. Kampuni hiyo iko Mwanza hapo maeneo ya Pamba Road, inaitwa Nature's Land, wanashughulika na masuala ya utalii. Waliniona na waliniambia kwamba hao wageni wanaokuja wangependa kuondoka kwa kuacha athari hapo Mwanza, na mimi nilikuwa na mshauri kitu gani kifanyike ili waweze kuacha athari. Nilimpa mapendekezo mbalimbali, kati ya hiyo walichagua vitu viwili. Moja, walichagua kwamba watatupatia madawati na watatupatia visima vifupi 6. Kwa hiyo mwezi wa Julai niliwasiliana na ofisi ya mkuu wetu wa wilaya na alinipa maafisa wa elimu. Tulitembelea shule kama 4 hivi ambayo ilikuwa vinaonyesha tatizo au changamoto ya madawati ilivyokuwa, na wao walinitumia hizo pesa kwa ajili ya kutengeneza hizo dawati na kuchimba hizo visima. Mbele yako zipo dawati 170 ambayo au ambazo zilikuwa zimefadhiliwa na hao vijana, na dawati moja pia liko hapo ambayo imefadhiliwa na mfadhili ambaye hakuwa na hao watalii ambao walikuja. Lakini walipokuja hapo tuligundua kwamba mkuu wa msafara wa utalii huo alikuwa ni mzaliwa wa Mwanza, na ndio maana walikuwa wanataka waache athari. Leo nafikiri taarifa tutakapowapelekea ya amana hii kuwafikia walengwa, nina hakika wataendelea kutusaidia. Kilichotokea ni kwamba kijana huyu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo waliungana na vijana wenzake na kuchangishana pesa, na hiyo ndio matunda ambayo iko mbele yako hapo, ambayo leo tunakabidhi kama tulivyoahidi. Desk and Chair Foundation tuna utaratibu mmoja kwamba wakati wote tunapofanya miradi na kwenye miradi hiyo inapotumika mbao, basi tuna utaratibu wa kufidia hiyo mbao iliyotumika kwa kupanda miti. Kwa hiyo kwa upande wa madawati, kila dawati tunayofadhili huwa tuna utaratibu wa kupanda miche 10 ya miti. Kwa hiyo leo pamoja na madawati hayo tutakabidhi miche 1800, tukiwa tumetoa wastani kwamba kila dawati tutafidia miche 10 ili tuweze kufidia hiyo mbao ambayo imetumika hapo. Ni matumaini yangu kwamba wale Watakao shule zile ambazo zitakaofaidika na ufadhili huo wataweza kupanda hizo miche na kuziangalia mpaka haki itakapotendeka juu ya miti tulizokata kwa ajili ya hiyo mbao.
Niko mbele yenu hapa kuweza kuwakilisha wanafunzi wote, na pia natoa shukrani. Shukrani ya kwanza iende kwa rais wetu bibi yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea elimu bila malipo, na shukrani ya pili naitoa kwa mkuu wa wilaya baba yetu Masara kwa kuweza kutusaidia kuleta wafadhili wa shirika la The Desk and Chair Foundation. Na shukrani ya tatu natoa kwa shirika la The Desk and Chair Foundation kwa kuweza kutuletea madawati.
Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanafunzi wenzangu wa shule ya msingi Kaselya na kutoa shukrani za dhati. Shukrani ya kwanza naitoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bibi yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia elimu bila malipo. Shukrani ya pili inaenda kwa mkuu wa wilaya kwa kutusaidia kutuletea madawati. Shukrani ya tatu inaenda kwa shirika la The Desk and Chair Foundation kwa kutupatia madawati. Madawati haya yatawasaidia wanafunzi waliokuwa wanakaa chini waweze kuongeza taaluma katika masomo yao na shule yetu itaongeza ufaulu. Asanteni sana.
Mahitaji yetu madawati hapa Ilemela ni 26,644, lakini tuliokuwa nao ni 22,675. Kwa utaona tulikuwa tunapungukiwa dawati 3,799. Leo hii kwa kadri madawati yalivyotajwa ni 171. Yametuokolea upungufu huu, tutakuwa tunadaiwa dawati 3,629. Kwa mantiki hiyo na mipango yetu na sisi ya ndani sasa kukabiliana na tatizo hili, tutakapokuwa tumekamilisha hatua ambayo tumeipanga, ni dhahiri kabisa kwamba tatizo hili tutakuwa tunaelekea kulimaliza. Lakini bado Desk and the Chair, kwa juhudi zenu za mapenzi yenu makubwa kwa jamii yetu ya Kitanzania, hasa Wanailemela, pale mtakapopata fursa tena ya kupata nafasi kama hii, sisi tunawakaribisha ili muweze kutushika mkono pale ambapo mtaweza. Lakini kipekee nirudie kusema mimi nawashukuru sana. Mimi ni mwalimu, adha tulio nao naifahamu, na kwa hiki ulichokifanya ni wachache wenye moyo wa namna hii. Ni kazi kubwa sana, kwa sababu kama dawati 171 kwa gharama za kawaida za 75,000 ukizidisha mara idadi ya madawati utaona kama si moyo wa upendo sio rahisi ukafanya jambo kubwa namna hii. Mimi nakushukuru sana, nikuombe tu pale ambapo utapata fursa tena ya kufanya mambo kama nilivyosema, usitukatie tamaa.